Kile ambacho kinaendelea kule Morocco mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Wilson John Oruma, karibu sana bwana mzee wangu, niambie mambo yanakwendaje huko nchini Morocco?
Mambo of course yako vizuri, ingawa jana kidogo ndugu yako nilitikiswa.
Na nini tena?
Nilitikiswa jana, niliumwa kiasi kwa sababu ya nafikiri kubadilisha mazingira, hali ya hewa na nini, lakini
President wa wapanda mwewe, imekuwaje ndugu yangu?
hapana wewe, miili nimetestiwa kidogo.
Okay, sasa tuambie basi kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa na mambo yanakwendaje, na nadhani sasa hivi homa kubwa ni kuelekea fainali ya kwanza huko nchini Morocco.
Homa ni kuelekea fainali na nafikiri kwa sababu jana hatujapata nafasi ya kuzungumza, lakini nafikiri kila kitu kilikwenda fresh, ingawa safari kidogo ilikuwa ni ndefu, lakini mwisho siku watu walifika. Na jana of course timu ilifanya session ya kwanza hapa Casablanca, ambayo ilikuwa ni zile wanasema ni closed doors. Mwalimu alitaka session yake yeye peke yake na wachezaji. Of course safari hii naona kama Fadlu amekuwa mkali kidogo. Amekuwa mkali sana. Sasa nafikiri naye homa ya fainali imeanza kumwingia. Of course hataki sana interaction ya watu wengine na wachezaji. Hivyo ni vitu ambavyo nafikiri watu wanajaribu kuviepuka ili kutotoa mazingira yoyote ya kuiweka timu kwenye mazingira magumu kuelekea kwenye mechi ya Jumamosi. Na so far asubuhi tumesafiri, sasa tuko airport, tushaingia kwenye ndege yetu Dreamliner hii, The Wings of Kilimanjaro, ambayo pia ndo nakumbuka ndo ilituleta hapa Morocco, lakini inatutoa hapa inatupeleka Berkane, na baada ya mechi itatutoa Berkane kwa ajili ya kurejea nyumbani Tanzania. Kwa so far tayari hapa tumesha board, tuko kwenye ndege tunasubiri tu baadhi ya vitu viwe vimemalizika kwa maana taratibu za kianga na nini, ili tuweze kusafiri kutokea hapa Casablanca kuelekea Berkane. Kwa mujibu wa rubani anasema tutachukua dakika 45 kutoka hapa mpaka Berkane. Ya, kwa hiyo so far nafikiri hiko ndo kinaendelea kwa hivi sasa.
Okay.
So Hassan.
Haya, asante sana Wilson John Oruma kwa kuungana nasi na kutueleza hali halisi inavyoendelea huko Morocco mpaka hivi sasa. Na kuhusiana na hili bwana ambalo hivi leo Abisai Steven ilikuwa inazungumzwa sana kuhusiana na hili la uwanja, japokuwa Simba wamezungumza, lakini yeye atazungumza na mwenyekiti na kesho panapo majaliwa insha Allah asubuhi kwenye Sports HQ tutajua mengi zaidi ambayo yanaendelea kuhusiana na hili ambalo linaendelea kushika kasi kweli kweli. Na kuanza na taarifa hii bwana, tuanze na barua ambayo imetembea leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa barua kutoka CAF kwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Hii leo ni Mei 15, siku ya Alhamis, lakini barua yenyewe anwani ya mwandishi imeonekana ni tarehe 14 mwezi wa 5, kwa maana siku ya jana ya Jumatano. Anwani ya mwandikiwa ni TFF, tena to be specific katibu Wilfred Kidao, yes, ambaye ndio yeye anaendelea na mazungumzo rasmi kati yake na CAF, then ndo anashusha taarifa kwenda Simba kama ambavyo wako copied kwenye hii barua.
Kidao.
Kichwa cha habari kinasema Total Energies CAF Confederation Cup 2024-25 final venue confirmation. Alafu barua imeendelea kwa kusema inawajuza kwamba kwanza imethamini mchango wa TFF na juhudi zake kwenye kuandaa mazingira fainali, lakini pili imethamini mchango wa serikali wa Tanzania kufanya hivyo na wamemtaja Rais Karia.
Ndio.
Lakini kwenye paragrafu ya pili, hapa ndipo mzizi wa barua ulipo. Wameelekeza kwamba amesema kufuatiwa na majibu ambayo amepata ya mfululizo kutoka kwa mshauri wao mtaalamu ambaye amefanya uchambuzi wa kina kuhusiana na pitch. Wameamua wamsikilize kwa kusema kwamba wanapendekeza kwamba kwa sababu za kiufundi fainali ifanyike kwenye uwanja wa Amani Zanzibar. Uamuzi huo wanasema wameufikia baada ya kuangalia majibu ya mshauri wao wa kitaalam kwenye pitch. Hivyo dhumuni ni kutafuta mazingira rafiki ambayo yako bora sana kwenye mchezo kuhusiana na wachezaji na mashabiki wenyewe. Hivyo basi Wanaomba kwamba TFF wamethamini TFF kwa juhudi hizo, lakini huku mwisho sasa ndo wanasema wanaangalia mbele kutegemea kwamba watafanya kazi vizuri ili kukamilisha fainali Zanzibar. Hivyo wamemaliza na mstari ambao wamesema please accept dear General Secretary the expression of our sincere regards. Kwa hiyo wameiomba idara ya katibu wa TFF kukubali mapendekezo yao ya kutaka kutoa fainali Benjamin Mkapa ipeleke visiwani Zanzibar. Kile ambacho wameandika, wanahofia kutakuwa na mvua kuna hiko kipindi ambacho inaweza kapelekea ile pitch kuharibika wakati Simba wakiwa wanacheza kwenye eneo hilo. Kwa hiyo aliyetoa hiyo taarifa ni katibu mkuu wa CAF Bwana Veron Mesong Omba, yule ambaye alishinda kesi yake hivi karibuni ya uhujumu fedha na utakatishaji fedha kule CAF. Chini ndo akaikopi Simba, kwa maana kwamba wakati hii email inatumwa TFF, Simba na nyie email yenu hapo hapo inaingia. Kwa hiyo mnakuwa copied, mnaona.
Inaingia. Kwa hiyo taarifa hapo imeandikwa tarehe 14.
14 kwa maana jana.
Simba wao wamepata taarifa
Sijajua kama ni jana hiyo hiyo au leo, ila barua ni ya tarehe 14.
ya tarehe 14.
Yeah. Jana.
Kwa sababu anyways, unajua kuna vitu vingi sana, kwa sababu ukiangalia kile ambacho anakiandika Crescentius Magori unapata kidogo ukakasi.
Magori, yes.
Anasema hii imeshakuwa ni kashfa. Berkane walibook hoteli visiwani Zanzibar jana Mei 14. Simba ilipokea barua ya kupendekeza mabadiliko ya uwanja asubuhi ya leo ya Mei 15. Inakuwaje klabu mwenyeji pamoja na shirikisho hawakufahamu uamuzi wa CAF tangu jana, lakini Berkane alikuwa anajua? Je, Berkane walikuwa sehemu ya mchakato kufanya maamuzi ya CAF? Ni maswali ambayo anajiuliza.
Ya, sasa barua imeandika 14, hapo tofauti inabidi kungekuwa na maelezo mazuri ya muda. Tarehe 14 Berkane walitumiwa saa ngapi na TFF mpaka Simba kuja kuiona asubuhi ya leo. Haya ni majibu ambayo Simba wenyewe wanakuwa nayo, lakini kama mtu wa Simba Crescentius Magori anasema umeipata asubuhi ya leo, mimi Abisai ni nani niseme umeipata jana, wakati yeye ambaye anakaa na club anasema umeipata asubuhi ya leo.
Wameipata.
Sasa inawezekana wao wamepata asubuhi ya leo, Berkane labda wamepata tarehe 14 hiyo hiyo, walivyopata hapo hapo wakafanya uamuzi wa kuangalia hoteli, inawezekana. Kwa hiyo nisifunge jibu moja kwa moja kwa sababu sina uhakika Berkane walipata saa ngapi. Kwa sababu Simba kupitia Magori, nukuu yake nimeiona kwenye Instagram, amesema wameipata asubuhi.
Okay. Umeiona eh? Asubuhi ya leo.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa kidogo hapo inakanganya. Lakini Simba wenyewe wanasemaje kwenye hili?
Yeah.
Tumsikilize afisa habari wa Simba Ahmed Ali. Mapema sana leo hii alipata nafasi ya kuzungumza.
Nichukue nafasi hii kuwaambia na kuwatangazia wanasimba ya kwamba kwa sasa uongozi, kwa sasa viongozi, focus yetu kubwa ni mechi yetu ya tarehe 17 dhidi ya Berkane hapa ugenini. Sisi viongozi, sisi wachezaji, benchi la ufundi, wote tunatazama namna gani tutashiriki kikamilifu katika mchezo huu wa tarehe 17. Kwa sasa taratibu zote zinabaki kama zilivyo. Wanaoendelea kununua tiketi waendelee kama walivyoanza, wanaoendelea kuuza tiketi waendelee hivyo hivyo, na mipango yote ya Benjamin Mkapa iendelee kama kawaida. Taarifa rasmi kuhusiana na mechi ya tarehe 25 tutaitoa baada ya mechi ya tarehe 17. Kwa sasa wanasimba watulie, tujikite na maandalizi ya mechi ya tarehe 17. Mechi ya tarehe 17 ndiyo dikteta, ndiyo mechi ambayo itaamua mechi ya tarehe 25. Kwa hiyo tusikubali kupoteza focus ya tarehe 17 ikatuathiri na tukapata kazi ngumu tarehe 25. Akili, nguvu, mawazo, fikra, mipango, maandalizi yote kwa sasa yawe ni tarehe 17. Tukimalizana nayo tarehe 17, uongozi wa klabu ya Simba utatoa taarifa rasmi kuhusiana na mechi ya tarehe 25.
Haya, huyo ni afisa habari wa Simba Ahmed Ali, naye pia amezungumza kwa upande wa club mpaka sasa, namna ambavyo focus yao ipo kwenye mechi ya tarehe 17 na watakuja kutoa taarifa ya mechi itachezwa wapi, Kwa maana hiyo ya mkondo wa pili ya tarehe 25. Sasa hili swala bwana limekuwa gumzo sana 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 na kuhusiana na uwanja pia wa Benjamin Mkapa, maana haya yote yanakuja, inaonekana kama vile Mkapa bado ina marekebisho na nini. Sasa yes, kama haustahili hivi.
Kama uwanja mbovu hivi. Yaani kama haujatangamaa hivi.
Tutakuja kumsikiliza katibu sasa anasemaje kuhusiana na hili la uwanja limekaa namna gani, lakini nikwambie tu jambo hili limefika mpaka bungeni bwana. Watu wanaendelea kuzungumza, viongozi wanaendelea kutoa mitazamo yao kuona namna tu ambavyo hili jambo lina